Karibu mtazamaji kutazama kipindi maalum kuadhimisha miaka 34 ya siku ya takwimu Afrika. Tarehe 20 Novemba mwaka 2024, Tanzania iliungana na nchi nyingine barani Afrika kuadhimisha siku ya takwimu Afrika. Kilele cha maadhimisho hayo kilifanyika katika viwanja vya Kikaangoni Chamwino Ikulu, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Jiunge nasi katika makala haya kuona na kuangalia kilichojiri katika maadhimisho hayo. Miongoni mwa shughuli zilizoambatana na maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika mwaka huu 2024 ni kutoa misaada kwa wahitaji, ambapo Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilitoa vifaa vya ujenzi wa jengo jipya la jiko la shule ya msingi ya watoto wenye mahitaji maalum ya Buigiri iliyopo katika wilaya ya Chamwino. Akitoa maelekezo yake kabla ya kumkaribisha mkuu wa wilaya ya Chamwino kukabidhi vifaa hivyo, mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa aliwaeleza wanafunzi wa shule hiyo kuwa mbali ya majukumu ya kuratibu uzalishaji na usambazaji takwimu, ofisi yake inao wajibu wa kuunga mkono jitihada za serikali kuhudumia watu wenye uhitaji maalum kama wa shule hiyo ya Buigiri.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu, sisi jukumu letu la msingi ni kutoa huduma ya kitaalamu ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunatoa huduma, na huduma hii inahusu utoaji wa takwimu rasmi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na pia tunatoa huduma yetu kwa sekta binafsi, kwa watu wote wanaohitaji takwimu kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kidogo tulichokipata katika kazi hizi tunazozifanya, tumeona ni vyema tukachangia jumuiya hii ya watoto wetu wa shule hii ambayo nayo inahitaji mahitaji kama serikali inavyoendelea kufanya na serikali ya wilaya inavyoendelea kufanya. Kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho haya ya siku ya takwimu Afrika, tumeona tuchangie kamchango ketu kadogo chenye thamani ya shilingi 3,999,000. Hako ndio kwa mchango ambako Mheshimiwa mkuu wa wilaya tunaomba tukabidhi kwako, ili kazi hii iendelee chapchapu kufanyika na watoto wetu waendelee kupata huduma na watoto wetu waendelee kufurahia matunda ya nchi yao chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Akipokea misaada hiyo, mkuu wa wilaya ya Chamwino Bi Janet Mayanja alitoa shukurani kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa msaada huo, akifafanua kuhusu namna shule hiyo inavyoendeshwa kati ya shirika la dini na serikali.
Shule hii kimsingi ukienda kuangalia kwenye uasili wake ni shule ya kanisa, lakini kwa kuwa kitu kinachofanyika hapa ni muhimu, basi serikali pia imeingia ubia katika kuhakikisha kusaidia shule hii watoto waweze kusoma vizuri, waweze watoto kutimiza ndoto yao. Serikali imetengeneza mazingira wezeshi katika kuhakikisha imeajiri walimu na kuleta shule hii, lakini pia kutoa ruzuku ya uendeshaji wa shule, lakini pia na kutoa fedha ya chakula kwa ajili ya wanafunzi waliopo mahali hapa. Na kwa kuwa shule hii sio ya kibiashara, ni ya kutoa huduma, ndio maana serikali iliona iwekeze nguvu katika shule hii ili mambo yanayoenda mahali hapa kuwe kuna mchango wa serikali. Sisi watu wa Chamwino tunashukuru sana kwa kutupa upendeleo maadhimisho haya kuja kufanyika wilaya ya Chamwino. Tunashukuru sana. Lakini pia mmeona sio tu mje mfanye maadhimisho, mmeona mje muweke alama. Mje muweke alama, na ni kweli mahitaji ya shule hii kwa sasa kulikuwa kuna changamoto ya jiko, na nyinyi mkiangalia vifaa vilivyotolewa hapa mpaka gharama ya ufundi, manake hapa jukumu letu ni kuhakikisha jengo linakamilika na huduma inaanza Kutolewa. Mimi nashukuru sana pamoja na wenzangu wote kwa msaada huu mkubwa mliouleta katika shule yetu ya Bwigiri Blind. Tunajua inawezekana mmejichangisha changisha tu angalau muweze kugusa hii jamii. Mwenyezi Mungu abariki kazi mnazozifanya. Basi mmefanya tendo la ibada, na ibada hii ikaongoze katika familia zenu na kazi zenu. Mwenyezi Mungu akawatengenezee wepesi, akawatengenezee njia kila pasipokuwa na njia. Na sisi kwa kutambua msaada huu, basi mimi nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Chamwino pamoja na wasaidizi wangu, tutasimamia vizuri katika kuhakikisha vifaa hivi vinatumika kwa matumizi yaliyokusudiwa na jiko linajengwa kwa haraka na linakamilika.
Baada ya kukabidhi misaada hiyo, sherehe zilihamia katika kiwanja cha Kikaangoni kilichopo kijiji cha Chamwino Ikulu, ambapo wananchi wa kijiji hicho na vijiji jirani walijumuika pamoja na wadau mbalimbali kuadhimisha siku hiyo. Maadhimisho hayo yalipambwa na burudani kutoka vikundi vya ngoma na maigizo.
Takwimu we, takwimu we, furaha ya mama, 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 furaha ya mama.
Katika maadhimisho hayo, wadau mbalimbali walipewa fursa ya kuzungumza na hadhara hiyo. Meneja wa kanda wa Benki ya Taifa ya Biashara alieleza jinsi benki hiyo inavyofaidika na huduma za kitakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Kupitia pato la taifa, inflation rate na ajira zilizopo zinasaidia benki sana katika mikakati yetu. Vile vile ni ambition ya banking industry kuendelea kukua. Kwa hiyo benki zimeendelea kutumia data ambazo zinapatikana kupitia idara yetu ya takwimu NBS katika kuongeza ukuaji, katika kuongeza matawi na vile vile kuwa na shirikishi kufikisha huduma sehemu ambazo benki haziwezi kufika, kuwa na wakala kuweza kusaidia katika haya maeneo. Lakini vile vile kupitia takwimu ambazo tunazipata katika sekta za kilimo na ufugaji, benki zimeweza kuja na product ambazo zimeenda kuwa mahususan kwa ajili ya hiyo segment kuweza kuwasaidia kutokana na mahitaji yetu. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, NBS imekuwa ikiplay role muhimu sana katika ukuaji wetu wa benki.
Akizungumza katika maadhimisho hayo kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, mjumbe wa bodi ya usimamizi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Bwana Royal Lianga
Napenda pia na mimi kushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuipa bodi na management nzima ya Ofisi ya Takwimu Tanzania Bara, lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kuendelea kuipa sapoti ya kutosha Ofisi ya Takwimu Zanzibar. Tunachapa kazi. Na sisi kama level ya bodi tutahakikisha kuwa takwimu zinatumiwa namna inavyopashwa. Basi kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya takwimu Dr. Amina Suleiman Msengwa na bodi nzima ya NBS Mainland, na nafikiri pia bodi ya NBS Zanzibar ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja sana.
akielezea ushirikiano kati ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, Bwana Salim Kasim Ali, mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, alielezea kuridhishwa kwake na jinsi ofisi hizi za takwimu zinavyofanya kazi kwa pamoja kwa faida ya Watanzania.
Niendelee kuwashukuru sana Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na ofisi ya wilaya ya mkuu wa wilaya ya Chamwino kwa kutukaribisha sisi kutoka Zanzibar kushiriki pamoja nanyi katika maadhimisho ya siku hii ya takwimu Afrika. Tumefarajika sana na tuna furaha kuungana nanyi katika shughuli hii. Niwapongeze sana ofisi hizi mbili. Nimalizie tu kwa kusema kwa muktadha wa shughuli ya leo, takwimu ni jambo la msingi na kila mmoja wetu kuanzia ngazi ya kaya, tarafa, kata, jimbo, wilaya kuhakikisha wanazitumia takwimu rasmi zilizozalishwa na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali.
Akihutubia maadhimisho ya siku ya takwimu ya Afrika, mkuu wa wilaya ya Chamwino alieleza kuwa Tanzania imeshuhudia maendeleo makubwa katika tasnia ya takwimu, hivyo kuleta athari chanya katika utungaji sera, kupanga mipango na programu za maendeleo, pamoja na ufuatiliaji na kutathmini utekelezaji wa sera na mipango yetu ya maendeleo.
Kila mwaka maadhimisho haya huadhimishwa kwa kauli mbiu ili kuchagiza hamasa miongoni mwa watunga sera, wafanya maamuzi kama vile mawaziri, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, watendaji wa serikali, viongozi wa vyama vya kisiasa, wadau wa maendeleo, wazalishaji na watumiaji wa takwimu, wasomi, watafiti na wananchi, umuhimu kuhusu umuhimu wa takwimu na matumizi yake katika eneo maalumu linalohusu maendeleo yetu. Kwa mwaka huu kama tunavyoona, kauli mbiu inahusu matumizi ya takwimu katika kuimarisha utoaji wa elimu ambayo yenyewe inasema wezesha utoaji wa elimu kwa kuboresha uzalishaji wa takwimu zinazokidhi malengo. Kauli mbiu hii inakwenda kuweka sawia na kauli mbiu ya viongozi wa Afrika kwa mwaka 2024 inayozungumzia kuelimisha na kulipatia maarifa bara la Afrika kwa karne ya 21, ambayo inahimiza uboreshaji wa mifumo ya takwimu, uzalishaji na matumizi sahihi ya takwimu zilizo bora katika kuinua na kuchochea maendeleo. Kwa kifupi niseme kuwa takwimu rasmi zinawezesha viongozi wetu na taasisi zilizokabidhiwa kufanya maamuzi, kwa mfano bunge letu, kufanya maamuzi sahihi na kutunga sera zenye ushahidi wa kitakwimu. Takwimu rasmi zinawezesha serikali kutambua na kuainisha mahitaji ya wananchi, kuweka malengo, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Bila kuwa na takwimu bora, maendeleo yanakuwa yana mashaka, kwa kuwa wafanya maamuzi wakiwemo watunga sera hawawezi kujifunza kutokana na makosa wanayoyafanya na wananchi hawawezi kuiwajibisha serikali yao. Ndugu zangu wa Chamwino, ili kuipima serikali unaipima kwa takwimu. Na kama tunavyofahamu, serikali yetu imekuwa ikifanya kazi kubwa ya kuboresha huduma za jamii katika nchi yetu na kukuza uchumi. Unaweza ukachukulia kwamba hakuna kitu kinachofanyika, lakini ukienda kuangalia takwimu nchi yetu wakati inapata uhuru na ukiangalia mpaka sasa hapa mahali tulipo, tumepiga hatua kubwa katika kuboresha miundombinu na utoaji wa huduma katika sekta za elimu, afya, maji, barabara na maeneo mengine. Tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa, namba zinazungumzwa. Kwa hiyo niwaombe wananchi, pale tunapopokea taarifa za maendeleo ya nchi yetu, tujikite zaidi kujua wapi tulikotoka na wapi tulipo kwa kuangalia takwimu.
Mtazamaji, hadi hapo tunakamilisha makala hii fupi ya maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asanteni na kwaherini.